64, habari yako bwana?
Bwana, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Salama kabisa.
Salama kabisa, uzima upo.
Wana Karume wanasemaje?
Wanakarume tupo. Wanakarume tupo, tunaendelea kupambana na Simba yetu.
Kwa uchache sana nataka tuzungumzie kwa uchache sana. Karume ni moja kati ya sehemu ambayo inaonekana kuwa na vijiwe vingi sana. Pengine kwa mtu ambaye afahamu historia ya hivi vijiwe ambavyo vinaonekana Karume hasa ni ikoje, iko vipi?
Karume ndo kitovu cha vijiwe vya mpira. Yaani unapozungumzia vijiwe vya mpira, chanzo chake ni Karume. Yaani Karume ndo waanzilishi vya vijiwe vya kidigitali vinavyozungumzia habari za mpira. Kuna kijiwe kinazungumzia habari za siasa. Umeelewa bwana? Kuna kijiwe vinazungumzia yani neutral vitu vyote. Ukikuta watu wanazungumza mpira, wanazungumza siasa, lakini chenye jina kubwa ni kijiwe cha mpira cha Karume ambacho kinaitwa Karume Coffee Center. Kwa hiyo ndio jibia anapopatikana hapo, ndo waanzilishi wa hicho kijiwe.
Ambacho Bwana GB pia anapatikana.
Umeelewa bwana? Ndo waanzilishi wa hicho kijiwe. Kwa hiyo kijiwe kipo cha Karume.
GB 64 mpaka hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe, ligi ya NBC Premier League imesimama na kupisha international break, michuano mbalimbali ya kimataifa ya timu za taifa ambazo wanakwenda kushiriki huko, lakini mpaka tunapozungumza hapa, mnyama Simba ndio kinara wa NBC Premier League mpaka hivi sasa. Katika mchezo wake aliocheza yote amefanikiwa kuibuka na ushindi. Nataka tuanzie hapo bwana GB.
Simba ndo kinara mpaka sasa hivi anaongoza, ameshinda mechi mbili. Sawa? Mechi ya kwanza kashinda goli 3-0. Wametoka na clean sheet na pointi 3 na goli 3. Mechi ya pili wametoka na clean sheet goli 4 na pointi 3. Kwa ujumla tuna pointi 6 goli 7. Sijui umeelewa hapo? Kwa hiyo unapozungumzia mfano ligi ikisimama sasa hivi, mfungaji bora yupo Simba. Timu inayoongoza ambayo atakayekuwa bingwa ni Simba. Timu inayoongoza kwa magoli mengi ni Simba. Timu ambayo mpaka sasa hivi golini kwake hakujaguswa nayo Simba.
Lakini pengine
Umeelewa? Kocha bora ni Simba. Mchezaji bora sawa wa mwezi huu. Umeelewa? Kama TFF watatoa mchezaji bora lazima atakuwa nani?
na kwa taarifa TFF tayari wameshatoa kocha bora wa mwezi ni Fadlu Davids, mchezaji bora pia ni Jean Charles Ahoua kutoka Simba Sports Club.
Atakuwa ni Simba. Washatoa. Kwa hiyo hivyo nilivyotarajia na nilivyoongelea kitambo tu.
Kwa nini kwanza hapo tugusie hapo?
Kutokana na aina ya mchezo ulioonyeshwa na Simba Sports Club, kuanzia team performance inavyocheza, sababu Simba ukianza mechi ya kwanza ya ligi, ball possession, Simba ni timu ambayo inacheza kwa mipango tofauti na timu zingine. Umeelewa? Simba wananyang'anya mpira kwa wakati, wanashambulia kwa wakati, na wakiamua wa hold mpira wana hold kwa wakati. Yaani mna maana Simba dakika 45 zinakuwa zinagawanywa kwa vipindi. Kuna kipindi Simba anashambulia, kuna kipindi anachezea mpira, kuna kipindi anafanya nini? Anakuwa na defense. Ndio Simba inavyocheza ya msimu huu.
Ya msimu huu ikiwa na maana kuna tofauti kubwa ya msimu uliopita na
Na Simba ndio timu pekee ambayo kwenye commitment nao wanacheza katika hali ya commitment ya hali ya juu. Umeelewa? Kwa sababu Simba sasa hivi ukiwanyang'anya mpira, wakipoteza mpira sekunde 10 ni nyingi, Simba tayari wanakuwa washafanya nini? Washaupata mpira. Kwa sababu Simba wanacheza katika triangle. Kwa hiyo ukiuchukua mpira unawekwa katikati ya watu watatu, wanakuwa wanakuzunguka. Kwa hiyo mpira lazima wauchukue ndani ya sekunde hizo hizo. Umeelewa? Kwa hiyo wanashambulia kwa wakati, wanahold kwa wakati na wanafanya nini? Wana defense kwa wakati. Kwa hiyo Simba wanacheza kwa vipindi, wanacheza kimfumo.
GB, licha ya kumwaga sifa zote kwa Simba, lakini katika mchezo wa kirafiki uliopita dhidi ya Al Hilal tuliona mmetoa sare, lakini moja kitu ambacho watu wengi walikizungumza ni mara baada ya kuona Al Hilal wako pungufu, yani mmetoa sare na timu ambayo wako pungufu. Pengine watu wanahisi labda tatizo la Simba ambalo lilikuwa likiwasumbua msimu uliopita bado linaendelea.
Hapana. Kama uliangalia ile mechi vizuri, kwanza mwalimu kama alikuwa anaficha makucha.
Okay.
Umeelewa? Anaficha makucha kwa sababu mechi ya kimataifa inakuja. Na mechi za kimataifa ni mechi za muda mfupi. Ni mechi ambazo walimu huwa wanasomana sana. Kwa sababu ni mbinu ndio zinazocheza nini, zinazocheza zile mechi. Kwa hiyo walimu wanasomana mbinu. Kwa hiyo mwalimu hakutaka kuonyesha mbinu zake zote. Na ndio maana alichanganya kikosi. Sawa, alichanganya changanya tu, hawa changanya na huyu, changanya na huyu, toa huyu, ingiza hawa, ingiza hawa. Kwa ndio maana hatujapata ile rhythm halisi ya Simba kama walivyocheza kwenye nini? Kwenye ligi. Lakini kikubwa kilichosababisha ile mechi ionekane kama Simba iko chini baada ya mchezaji wa nini Al Hilal Omdurman kupewa red card. Pale ndio mchezo ulipoharibika. Ramadhani Kayoko aliuharibu mchezo kuanzia wapi? Kuanzia pale. Sio, umeelewa eh? Aliuharibu mchezo kuanzia pale. Kwa sababu kitendo cha kupewa kadi ule, Kwanza mwalimu wetu hakupendezewa na lile jambo kama uliangalia.
Tulishuhudia.
Sawa, not only our head coach, even mashabiki Simba fans nao vile vile hawakupendelea lile swala lililojitokeza pale. Sawa. Sasa ili kuufanya ule mchezo uonekane uko neutral, mwalimu ilibidi awatoe baadhi ya wachezaji wa Simba ambao walikuwa wameukamata ule mchezo, ambao ndio sasa hivi ndio madirector wanaidirect Simba icheze vipi. Kwa mfano kama Mavambo, umeelewa eh? Akaamua amtoe nani? Amtoe Mavambo. Umeelewa? Akamtoa nje, akaja akawatoa wachezaji, akamtoa Che Malone Fondoh, umeelewa? Akaja akamtoa nani? Shomari Kapombe, umeelewa? Akaanza kufanya sabu ili sasa kila mchezaji afanye nini? Acheze. Akatoka Kibu Dennis, umeelewa bwana? Wakaingizwa kina Karabaka nani nani, kina Duchu, Valentino Nouma naye alitoka. Kwa upande ndo mchezo ulipofanya nini? Ulipokuwa sasa wa kawaida. Umeelewa bwana? Lakini ukiangalia uhalisia mpaka Ateba naye alifanya nini? Ndo alikuwa mwenye mechi yake. Sawa, lakini ilibidi naye aende wapi?
Mashabiki wake.
Aende nje kwa sababu tayari wale jamaa wako pungufu. Tungewafunga, umeelewa? Watu wangerudi nyuma, wangesema Simba wamefanya mipango wa jamaa wapungue ndo wafunge goli nyingi. Kwa mwalimu yeye akarelax, akairudisha timu nyuma, akafanya sabu, akaingiza wachezaji waliokuwa wapati nafasi ili waimalizie ile mechi, ndio mechi ikaisha 1-1. Na kama unakumbuka kitu kama hichi kilishawahi kutokea Simba na Asante Kotoko. Simba alishatangulia goli moja, lakini baadaye, umeelewa bwana, wakaja Simba akapoa penati. Ile penati alikuja kupoa nani? Alikuja kupoa Salamba, akaenda akakosa ile penati. Kwa mchezo ukawa wa kawaida, kwa sababu tunapocheza mechi ya kirafiki, mwalimu alihitaji ile mechi ili kupata determination ya nini, ya kikosi chake. Aangalie wachezaji wake kimataifa watampa kile kile kitu walichompa ndani ya ligi. Ndio maana akaitaka ile mechi, kwa sababu mechi za kwanza za kimataifa alicheza akiwa kwenye pre-season, mechi ambazo tunasema ni indoor.
Ndio.
Sasa alikuwa anataka outdoor. Outdoor ya kimataifa ndio ile ya kwanza. Mechi na APR huwezi ukaihesabia kwa sababu nayo ilikuwa ni sherehe za nini, za Simba. Kwa alikuwa anataka mechi halisi sasa ya kimataifa na kipimo halisi. Na ndio maana kwa sababu tunaenda kucheza na timu yenye asili ya Kiarabu, yenye asili ya kucheza mpira fulani wa kiushindani. Kwa hiyo tupate timu ambayo inaelekea kwenye uhalisia wa nini, wa mpira wa Kiarabu. Ndio maana tukaita Al Hilal Omdurman, kwa sababu hata wale tunaoenda kucheza nao ina maana ni timu ya Kiarabu, wametoka nini, Libya wale, Al Ittihad, sawa eh?
Libya.
Kwa hiyo ndio maana mwalimu akawa anataka rhythm ya Kiarabu, tutachezaje, ili aangalie wachezaji wake, atengeneze mifumo sahihi kuelekea tarehe 10 na ngapi, 15 kwenye mechi ya kimataifa.
GB umemzungumzia hapo Debora Fernandes ambaye anahudumu eneo la katikati. Moja kati ya kitu ambacho kinaonekana ni mashabiki wa Simba kuridhika na huduma ambayo amekuwa akitoa Debora Fernandes. Hii ndio maana ya kusema kwamba eneo ambalo alikuwa anacheza Clatous Chota Chama limepatiwa tiba na hakuna pengo lolote pale.
Sio wana Simba tu walioridhishwa na kiwango cha Debora Fernandes, mpaka wao upande wa pili, umeelewa eh?
Mpaka wakina nani wale?
Mpaka wa upande wa pili, mpaka wachambuzi wa mpira Tanzania. Cha ajabu ndo kwa mara ya kwanza mimi nawasikia wanamsifia mchezaji wa nini wa Simba. Wanakuwaga wagumu sana kusifia wachezaji wa Simba, lakini kwa Debora Fernandes mechi ya kwanza ya pili tayari yule mwamba kila mtu ameingia kwenye midomo ya wanasimba, midomo ya watu wasiokuwa watu wa Simba, mpaka kwenye midomo ya watu pinzani, mpaka midomo ya wale wasemaji wabishi katika kukubali mazuri yanayofanywa na nani, na Simba.
Ndio mara ya kwanza.
Umeelewa? Hakuna asiyemkubali Debora Fernandes. Ni mchezaji ambaye ana six zote za mpira. Anakaba kwa wakati, anajua kuipeleka timu ikashambulie, ana uwezo wa kudefense, ana uwezo wa kuhold akiamua sasa tucheze. Ndio mchezaji ambaye ndo kama key, anaamua sasa timu ichezeje, timu ishambulieje, timu icheze vipi mpira. Ni Debora Fernandes. Twende na spidi gani? Tupoze sasa hivi, ni Debora Fernandes. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia mwalimu alivyoona mechi ile ishaharibika, jamaa amebakia 9, akaamua amtoe Debora Fernandes. Kwa hiyo Debora Fernandes akubaliki na wana Simba tu, anakubalika na Watanzania nzima, watu wote, watu wa mpira wanaoangalia mpira, wanaoiangalia Simba wanamkubali Debora Fernandes. Na namba ya Chama imetendewa haki kwa sababu namba 10 ni nani? Jean Charles Ahoua. Mechi 2, assist 3, goli. Umeelewa? Ile kodi hata Chama mwenyewe hajawahi kufanya nini, hajawahi kuiweka.
Chama ameweka rekodi kubwa Msimbazi Jibista.
Umeelewa? Kaiweka rekodi kubwa kwa mechi ngapi mpaka mashindano yaishi. Lakini kwa Jean Charles Ahoua mechi 2, assist ngapi? 3, goli 1.
Huyu mtoto anaweza akaja kufanya mambo makubwa kuliko aliyofanya nani? Chama.
Lakini mbona anaonekana kama tofauti na matarajio ya mashabiki wa Simba, wamekuwa pengine walichokitarajia kwake, wengi wanasema si hiki ambacho anakiona.
Mpaka mchezaji anapewa uchezaji bora wa mwezi. Yaani kacheza mechi mbili kapewa uchezaji bora wa mwezi. Sio mchezaji wa kawaida. Yaani kikubwa kwamba yule mtoto ni mtoto mdogo, miaka 22. 22 21. Ametoka klabu ndogo. Ametoka kwenye ligi ndogo ya Ivory Coast. Kwa amekuja Tanzania, amekutana na crowd of the people. Umeelewa? Amekutana na timu yenye mashabiki wengi. Timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima tension yake inakuwa iko juu. Ndio inaompelekea yule mtoto ile hali ya kutokuzoea. Umeelewa? Ndio ikawa inamshusha. Lakini kila muda anavyozidi kwenda anaonekana anaizoea ile hali na anafanya vitu. Kwa sababu kwanza goli alilofunga sawa, sio kudiskasiwa tu hapa Tanzania, limediskasiwa mpaka na Ulaya. Sky Sport wamelidiscuss ile goli.
Ilikuwa ni lini hiyo video? Lini hiyo Sky Sports?
Sky Sport baada ya mechi tu kesho yake Sky Sport wamefanya nini? Wamelijadili lile goli.
Na kulilinganisha na goli la nani?
Na kuna clip ilirushwa. Lile goli alifunga Ronaldinho Gaucho wakati huko AC Milan.
Goli alilofunga Jean Charles Ahoua.
Wakati anaitumikia AC Milan. Alofunga Jean Charles Ahoua. Vile vile scenario yake ni vile vile. Umeelewa? Anacheza namba 10 kama Jean Charles alivyokuwa anacheza namba 10. Katanua pembeni, sasa imepitishwa. Mwamba akaichukua upande wa pembeni akawa anaingia wapi? Ndani. Kasoro yake kwamba Ronaldinho Gaucho alichukua mchezaji huyu akakevu.
Mmoja.
Lakini Jean Charles Ahoua alichukua watu hao.
Wawili.
Kwa hiyo Ronaldinho Gaucho amezidiwa na Jean Charles Ahoua kwa kuchukua wachezaji wawili, yeye alichukua mchezaji mmoja.
Umesema hebu rudia hapo
Yaani Ronaldinho Gaucho amezidiwa na Jean Charles Ahoua kwa sababu Jean Charles Ahoua yeye alichukua mabeki wawili. Kachukua wa kwanza, kachukua wa pili, alafu kafanya nini? Kaiseti kwenye engo ile ile alopiga Ronaldinho Gaucho.
Ukiwa na tafsiri kama siku zinarudi nyuma, kuna kitu ambacho Ronaldinho angejifunza kwa Jean Charles Ahoua.
Ehe, angejifunza kama wangekuwa watu wawili nitakuwa nifanye nini? Umeelewa?
Ronaldinho angejifunza
Na haya magoli kwa Simba sio mageni. Umeelewa? Goli kama lile alishafunga nani?
Miquissone.
Alishafunga Jose Luis Miquissone. Goli tena design ambayo linakuja kudiskasiwa na Afrika nzima, duniani kwa ujumla. Pape Ousmane Sakho alishafunga goli sawa kali la acrobatic ambalo lilikuwa discussion Afrika nzima, na likaenda likachukua tuzo ya kiatu bora mbele ya goli la Sadio Mane, mbele ya goli la Mo Salah. Kwa hiyo Simba si kwetu ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo lile goli kama litakuja kufungwa kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye makundi, mimi na uhakika goli kama lile lazima litakuwa goli bora, na yule mtoto lazima atachukua nini? Atachukua kiatu cha dhahabu cha Afrika.
Kwa namna ambavyo unakizungumzia kikosi cha Simba na ambavyo kinaonekana. GB 64 mwezi wa 10 mnakwenda kucheza na dhidi ya mtani ambaye ameonekana katika msimu kadhaa kama anawanyanyasa hivi. Hii ndio kusema mateso sasa basi.
Mateso sasa basi, nakupa mfano. Wewe kabila gani?
Tua Morogoro.
Morogoro. Kuna maembe kule. Msimu wa maembe ukifika, ukienda siku ya kwanza ukiona umeokota embe 5 alfajiri. Ukaenda alfajiri ya pili ukaokota embe 3. Ukaenda alfajiri ya tatu ukaokota embe 2. Ukaenda alfajiri ya nne ukaokota embe 2.
Moja.
Hivi unako alfajiri ya tano tena utakuta embe. Ina maana embe zimefanya nini?
Tano moja. Ukiwa na tafsiri gani bwana?
Ndo Yanga. Yanga walitufunga goli 5. Umeelewa?
5-1.
5-1. Wakaenda wakaja wakatufunga 2-1. Wakaja wametufunga goli 1. Ina maana wakija tena hakuna goli.
Ukiwa na maana mechi ijayo hawaambuliki. Mechi imetoka sare tu.
Hawa yani mechi ijayo ni sawa sawa na mtu anaokonda kwenye muembe, unaokota embe 5, unaokota embe 2, unaokota embe 1. Ukienda tena embe zimeisha, unayekutana naye sasa nyoka wa kijani.
Lakini wanaonekana wamefanya usajili mkubwa sana na kuna mechi za awali za kafu wamepita kwa kishindo goli 10 dhidi ya
Usajili mkubwa ni kuvunja mikataba kama wanavyofanya Simba. Umeelewa? Unapozungumzia Jean Charles Ahoua tumevunja mkataba.
Alikuwa
Unapozungumzia Karabu Shoma tumevunja mkataba. Unapomzungumzia Joshua Mutale tumevunja mkataba. Unapomzungumzia Mukwara tumevunja mkataba Asante Kotoko. Tunapomzungumzia Debri Fernandez tumevunja mkataba. Unapomzungumzia Ateba tumevunja nini? Mkataba. Valentino Mashaka tumevunja mkataba. Awesu Awesu tumevunja mkataba. Unapomzungumzia Kagoma tumevunja nini? Mkataba. Sasa huku upande wa pili wanasogeza mchezaji katoka Singida Black Star. Kuna mjumbe ambaye yuko kwenye baraza la wadhamini wa hii timu pinzani anawafanya kuwasogezea. Kawasogezea Duke Abuya. Umeelewa? Akataka kuwasogezea na nani? Na Akagoma, akagoma, akagoma kama jina lake linavyo nini. Akamwambia mimi siwezi kwenda huko. Timu yangu ya ndoto yangu yupo. Umeelewa? Dube naye wamesogezewa pale na Azam. Yusufu kawasogezea nani? Kawasogezea na Dube. Swala mikataba yao ile ya miaka. Kaseja aliondoka Simba akiwa kiwango kimeshuka.
Ondoka akiwa
Kaseja mpaka yuko Kagera bado timu ya taifa anaitwa.
kabisa.
Ni golikipa ambaye ameweza kusustain kiwango chake kwa muda mrefu Kaseja. Hakuna mwana Simba wote ukimuuliza mpaka leo. Taja magolikipa watatu bora waliopita Simba, hawezi kumwacha Kaseja.
Na tukaona mtindo wake akicheza.
Lakini ilifikia kipindi viongozi wakanyosha mikono, bwana nenda. Unaelewa? Hata siku moja magolikipa wote sio wa Yanga sio wa Simba, ukishafungwa goli kuanzia 3 kwenda juu, wewe kuitumikia Simba ngumu. Tena Manula ana bahati. Lakini litakuwa saizi asiwepo Simba kabisa. Goli 5.
5-1.
Yaani unaenda kutuharibia rekodi ambayo tumeiweka, tumeitunza miaka 55.
Chuma 5.
Yanga mara mwisho kuifunga Simba goli 5 ni mwaka 55. Akaja akarudia 93 goli 3 90, goli 3-1. Yanga hajawahi kuifunga Simba zaidi ya goli 5. Miaka 55 imepita, 68 mpaka leo. Mpaka 2003 ndo Yanga anakuja kurudia, na ndio maana wamekunywa supu za vibudu pale Jangwani. Ndio maana wameweka mabango, kwa sababu ni kitu ambacho ni historia ambayo imevunjwa. Viongozi wengi walishindwa kuvunja ile historia. Ndio maana injinia akaja kuweka mabango, akaja kuwanywesha mashabiki wake supu za vibudu, kwa sababu wamevunja historia ambayo ilidumu ndani ya Yanga. Wameitafuta, wameshindwa kuvunja ile rekodi, miaka 55 imepita. Si umeelewa? Sasa wewe utakuwa namna Manula
Lakini anaonekana akiwa na kiwango kizuri sana mchezo wa juzi.
shehe,
Analeta matumaini.
hata mkeo nyumbani akiona amekuuzi tu atakuonyesha mapenzi mengi mazuri ili uwe na imani naye. Umeelewa?
Danganya toto ukiwa
Danganya toto. Lakini mchawi aache asili ya kula nyama ya mtu. Akishaionja tu aache.
na ikatokea Simba ameachana Manula bado
Na anatoa angalizo, anaweza akaja kutupika kwenye mechi muhimu. Anaweza akadaka mechi mbili tatu akakupeni kitu bora kabisa. Anakuja kuwauzi kwenye mechi. Alafu hiyo mechi ndio muhimu, nyinyi mnatakiwa. Mfano, hivi tusingefungwa ile mechi na Prison, Simba tungeenda shirikisho. Tungeenda shirikisho. Kennedy Juma asingetufungisha ile mechi na nani? Na Namungo kula kenda kasababisha tukapata sare. Mechi tulikuwa tunaongoza 2-1, mpira ushaisha. Inapigwa ndefu, Kennedy Juma anamsukuma kipa, anapiga heda yeye mwenyewe, anafunga goli. Hivi tungeenda shirikisho.
cheza
Enoki Inonga asingejidondosha mechi na Yanga ile ya 2-1, mpaka anasababisha anatoka nje anaingia kazi. Anaenda kusababisha penalti, Yanga anatangulia goli 1. Ile mechi ilikuwa inaishaje? Yanga walikuwa wamekamatwa kila idara ile mechi. Baada ya kupata penalti Yanga ndo akarudi katika rhythm ya mpira. Tumarudisha mchezoni sisi wenyewe. Lakini sababu Enoki Inonga, hawa wachezaji wote nakutajia wapo.
hapo kwa shamba.
Hivi unaweza ukamwacha beki bora kama Inonga? Maana unapozungumzia beki bora Afrika sasa hivi ukitaja mabeki watano Inonga yupo. Amecheza nusu finali ya nini? Ya AFCON. Amecheza mechi ya kugombania mshindi wa tatu AFCON. Na amecheza kwa kiwango kikubwa. Anamweka benchi beki wa Lille anayecheza Lille ya Ufaransa. Sasa hivi yuko FAR Rabat, mbona hafanyi ujinga ujinga? Lakini Enoki Inonga alikuwa akienda wapi? Kama ana maagizo, akienda kwao anacheza Enoki mwingine. Akija Tanzania anakuja Enoki mwingine. Ndio Enoki wa misimu miwili. Umeelewa? Ndio sawa sawa na Manula. Kwa hiyo Manula unataka kuniambia ajue 6 za mpira. Kwamba golikipa mtu ana drive mpira mita 10. Wewe uko kwenye hadi 6 unashindwa kutoka kuwahi mpira. Mpaka mtu anayetoka kwenye hadi 10 anaenda anaukuta mpira. Viongozi wa Simba wasipoliangalia hili, wasipomueleza mwalimu uhalisia wa Manula, akimpa mechi na kwa vitu anavyomuonyesha mazoezini Manula, anaweza akampa mechi, akimpa mechi itatugharimu na watakuja watanikumbuka. Manula sio golikipa wa kupoa mechi Simba. Manula asubirie mapinduzi. Umeelewa? Manula asubirie mashindano ya Muungano na hizi mechi za FA za awali. Lakini kuanzia 16 bora, robo finali, nusu finali, Manula asipewe.
Kabisa, nikushukuru sana.
Asante sana. Simba ina kikosi kipana.
Nini maana ya kuwa na kikosi kipana? Kuwa na kikosi kipana sio kuwa na wachezaji wengi. Ukichukulia tafsiri ya kikosi kipana kuwa na wachezaji wengi, maana yake timu zote zina vikosi vipana. Timu zote zimesajili wachezaji sawa 30 30. Si ndio? Maana yake tuseme timu zote basi zina vikosi kipana. Maana halisi ya kikosi kipana kwamba kila mchezaji atakayeingia anakupa kitu kile kile kinachofanana nani na yule anayetoka. Au kama akifanani basi anakupa at least 75% ya yule anayetoka. Yaani pengo linakuwa lionekani. Sawa? Nakupa mfano. Simba leo anapotoka Mukwala huwa anaingiaga nani? Kama kumbukumbu zetu nzuri. Anaingia Valentino Mashaka, si ndio? Mashaka amecheza mechi hizo. Kila mechi akiingia Mashaka anafanyaje? Kwa hiyo ina maana namba 9 Simba hakuna tatizo. Toka Mukwala, acha huyu Ateba aliyokuja, alioanza kucheza juzi. Mukwala ameenda timu ya taifa, ameanza Ateba naye amefunga. Kwa mastreka wa Simba wote wanaashiria swala la namba 9, Simba wana kikosi kipana. Wana namba 9 tatu zote zinaweza zikakupa kitu on the pitch. Twende upande wa kushoto. Tshabalala ameondoka, amecheza Valentino nani? Nouma. Amekupa kitu kile kile cha nani? Cha Tshabalala kwa kiwango kile kile. Na ameitwa timu ya taifa ya Burkina Faso, ameshaondoka jana. Umeelewa? Ukienda upande wa kulia, anapotoka Shomari Kapombe anaingia Kevin Kijili. Na hata Kijili akianza, no doubt anakupa kitu kile kile. Kuna vitu vidogo tu kiufundi anatakiwa ajifunze kwa nani? Kwa Kapombe. Ukienda kwenye center back leo, wakati Che Malone Fondoh ameanza na Bakari Hamza, kuna mtu anaitwa Karaboue Shouma, yuko wapi? Yuko nje. Umeelewa? Ina maana akitoka Bakari Hamza akikaa nani? Nani Shouma. Sawa, Karaboue Shouma akicheza na nani? Na Che Malone Fondoh anakupa kitu kile kile. Na akitoka Che Malone Fondoh anaanza Bakari Hamza na nani? Na huyu Karaboue Shouma wanakupa kitu kile kile. Twende kwenye viungo. Akianza Mzamiru it's okay. Akitoka Mzamiru kuna Kagoma anakupa kitu kile kile. Ukiwatoa hao ukienda kwenye midfield, akianza Debora Fernandes atakupa kitu kile kile. Akitoka Debora Fernandes kuna mtu pale anaitwa Fabrice Ngoma na kuna mtu anaitwa nani? Anaitwa nini? Augustine Okejepha atakupa kitu kile kile. Sio, umeelewa? Ukienda kwenye mawings, Chasambi style ya playing yake na huyu Mutale hawana tofauti. Ukienda upande wa kushoto, umeelewa? Utamkuta Kibu Denis, utamkuta Barua, wanakupa kitu kile kile. Ndio maana ya kikosi kipana, wachezaji wote wanatakiwa watumike.